Imamu Ahmad bin Hanbal, riwaya hii ambayo ni maaruf, anasema hadathani Abdullah bin Said an abihi an Aishata au Umm Salama qala Waqi' shakka wa huwa yani Abdullah bin Said anna an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala li ahadihima. Riwaya inasema kwamba ama Mtume alimwambia Aisha au alimwambia Umm Salama, laqad dakhala alayya albayt. Riwaya nadhani ya Umm Salama ndio ambayo ni sahihi. Anasema ameingia leo katika nyumba yangu malakun, malaika, lam yadkhulu alayya qablaha, hajaingiapo kuingia katika nyumba yangu kabla ya hapo. Faqala li, akanambia inna ibnaka hadha Husainun, kwamba mtoto wako huyu Husainin maktulun, atauliwa. Wa in shi'ta araituka min turbati al-ardi allati yuqtalu biha, ukipenda nitakuonesha ardhi na nchi gani atauliwa. Qala fa akhraja turbatan hamra, akasema Jibril yule malaika akatoa udongo wa ile ardhi ambayo Imam Hussein atauliwa. Kwa hivyo kuonesha kwamba maimamu walikuwa wanajua, lakini bi ikhbari min alwahyi, kwa habari za wahi, sio kwamba walijua moja kwa moja kwa elimu zao wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mtu ambaye anasema hivyo. Sasa tatizo ni kwamba kuto kufahamu mashekhe hawa wa kisalafi mimi nawaita mashekhe wa fitna na vijogoo vya akhir zaman, na wika kabla ya wakati. Naam, ukisoma katika Musnad ya Imamu Ahmad bin Hanbal hadithi nambari 26524 utakutana na riwaya hii na vitabu vingine vingi tu. Kwa mfano Musnad li Shuaib, Al-Musnad li Shuaib, hadithi hii ina nambari 26524. Naam.